Yes, bwana, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi hii utakuwa umekutana nao, ila tu bado hujapata maelezo mazuri kuhusu hizi story ambazo zimekuwa zikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo nda freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kabisa, siku ya tarehe 3 mwezi wa 6 katika mwaka 2022, siku ya Ijumaa tulivu kwelikweli katika mwanzo wa mwezi huu wa 6. Sasa nimekwambia tu kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi hii utakuwa umekwisha kutana nayo, ila tu hujapata ufafanuzi mzuri kuhusu jambo ambalo limekuwa likishangaza watu wengi na jambo ambalo limekuwa likitrend kwelikweli katika page tofauti tofauti katika mtandao ule pale wa Instagram. Bwana, jambo ni hili hapa. Jambo ni kwamba tunafahamu kwamba nyimbo hii ya mtu mzima rayvanny imewashangaza watu wengi baada ya kuonesha umma kwamba anachoma nyumba ambayo ameijenga kwa moto, lakini pia vile vile ni nyumba ambayo amejenga kwa gharama kubwa bila kuipa nafasi ya yeye mwenyewe kuishi katika hiyo nyumba. Bwana, hiyo nyumba ni hiyo hapo ambayo unaweza kuona nyuma hapo ikiwa inawaka moto na vijana wawili wakiwa hapo mbele wakiwa wanachukua video, ikienda kuonyesha wazi kabisa, wanajaribu kuonyesha umma nini ambacho kinatokea na nini ambacho kipo katika uhalisia kabisa wa nyimbo ile mpya kabisa ya rayvanny. Bwana, jambo hilo limewashtua watu wengi kweli kweli baada ya mtu mzima rayvanny kuweka ujumbe katika peji yake nzima ya Instagram na kusema kwamba ametumia gharama nyingi kujenga nyumba hiyo, lakini pia vile vile ameichoma nyumba hiyo kwa ajili ya uwekezaji ama kwa ajili ya investment ya nyumba yake hiyo mpya kabisa hapo inatarajia kutoka ndani ya mwaka huu 2022. Nikwambie tu kwamba kuna ujumbe hapa, nikumbushe kwamba kuna ujumbe ambao aliandika mtu mzima rayvanny katika peji yake nzima ya Instagram, na tuangalie ujumbe huu na pia vile vile tutaangalia nini ambacho mtu mzima harmonize pamoja na mashabiki wake wamegusia kuhusu swala hili la mtu mzima rayvanny kuchoma nyumba yake na bila kupata nafasi ya yeye kuishi humo, na je, ni ukweli ama sio ukweli? Hivyo basi niko hapa kwa ajili ya kudadavua vizuri swala hili na kwa ajili ya kuweka sawa kabisa na kuaminisha umma kwamba jambo hilo liko vipi na limekaaje kaaje katika taswira hii hapa ya mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, likumbushe tu kwamba rayvanny ameandika ujumbe huu hapa na nitakusomea kwa ufupi tu ili tupate kuweza kupata mwanga na tujue nini ambacho kipo katika nyimbo hii na video hii ambayo mtu mzima rayvanny ametumia takriban pesa nyingi kwelikweli kutengeneza video hii hapa mpya kabisa. Ameandika hivi: nimepokea message nyingi sana, kila mtu akisema lake kuhusu hii sini. Ni hivi, hii ni sanaa ambayo tunabidi tuipe heshima kubwa, hata mataifa mbali wakiona wajue kwamba Tanzania kuna watu wapo serious na kuna vitu vinawezekana. Unaweza sema ni kufulu, ila hujui kama ni investment, ni kama movie tu za nje, wanatumia mabilioni na wanarudisha mabilioni zaidi. Labda niishie hapo kwa sababu nini ambacho kimeandikwa humu ndani ni kile kile, na nini ambacho kimeandikwa humu ndani ni kwa hapa tu, kutuza kudadavua kwa hapa tu kwa ujumbe huu mfupi ambao ameweza kuandika mtu mzima rayvanny. Bwana, ukiangalia katika nyimbo hii ama katika video hii utagundua wazi kabisa kwamba rayvanny bwana ameweka wazi na kusema kwamba huo ni uwekezaji na yeye amefanya hivyo kwa ajili ya kuwekeza na nyimbo yake hiyo iweze kwenda mbali zaidi na watu waweze kumwamini rayvanny na watu pia vile vile waweze kuamini kwamba Tanzania kuna watu wanafanya wako serious na mziki na wanawekeza hela nyingi katika mziki huu wa Bongo Flava. Sasa ni kwamba je, swala hili ni la ukweli ama sio la ukweli? Sasa hapa ndiyo taharuki limekuwa kubwa kweli kweli, yani kumekuwa na zile nivuta nikuvute, yani kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba ni kweli kabisa rayvanny amechoma nyumba, lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba sio kweli, hizo ni editing na green screen ambazo zimetumika hapo kwa ajili ya rayvanny kuonesha umma kwamba ametumia hela nyingi kuchoma nyumba lakini sio kweli. Sasa jibu ni hili hapa. Ukweli ni kwamba hizo zinaitwa body home ama nyumba za mbao ambazo zinatengenezwa na mabodi katika upande mzima wa shooting, na hizi zinakuwa nyumba za muda mfupi. Hivyo basi mtu anaweza ukatengeneza nyumba hizi kwa ajili ya kushutia, lakini pia vile vile watu wengi katika nchi hizo za Ulaya wamekuwa wakijenga nyumba hizi kwa ajili ya kuishi muda mfupi katika makazi maalum. Hivyo basi nyumba hizi ni kweli kabisa ambazo mtu mzima Rayvanny ametumia hela nyingi kujenga, lakini gharama kubwa, gharama za hizi nyumba ni sio gharama kubwa sana kihivyo, ila tu ni gharama za kawaida, kwa sababu hizi ni nyumba ambazo ni za muda mfupi na ni nyumba ambazo ni za bodi. Nazungumzia nyumba zile za singbodi kama hivyo, yani tunaweza tukasema kama singbodi hivi, lakini ni kama plywood, ni kama plywood ambazo watu wengi wamekuwa wakitumia huko nchi za Marekani kujenga nyumba hizi kwa ajili ya kuishi muda mfupi. Na nyumba hizi nikwambie tu kwamba zinahamishika, yani unaweza ukatoa sehemu moja kwenda kupeleka sehemu nyingine, yani ipo kama hivyo hivyo. Basi swala la kusema kwamba Rayvanny ametumia hela nyingi kujenga nyumba hii sio kweli, kwa sababu hizi ni nyumba za plywood ama za bodi, yani nyumba ambazo ni gharama rahisi sana kujenga katika nchi hizo za Ulaya. Lakini pia vile nyumba hizi zimekuwa zikihamishika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo basi swala hili limekuwa likochanganya watu wengi kwamba je, ni nyumba kule tofali ambazo mtu mzima Rayvanny amechoma moto? Sio kweli bwana, yani nyumba hii ni ya bodi. Hivyo basi watu wakawa wakijua kwamba nyumba hii ni ya bodi na nyumba ambayo sio ya gharama kubwa, yani gharama yake ni chache tu, unaweza ukajenga hiyo nyumba na ukachoma muda wowote tu ambao unataka na ikawaka moto kama ilivyokuwa katika sini hiyo ya nyimbo ya Rayvanny. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Watanzania sasa hivi wanajaribu kuonesha uhalisia wa nyimbo zao, lakini pia vile vile wanajaribu kuwekeza katika nyimbo hizi za Bongo Flava katika mziki huu wa Tanzania. Nikwambie tu kwamba hizo ni nyumba za mbao, yani sio nyumba za tofali kama ambazo tumezoea sisi wa Tanzania. Sio kweli, hiyo ni nyumba tu za mabodi ambazo gharama yake sio kubwa sana kihivyo, ambazo inaweza ikatisha mtu ama ikamwogopesha mtu kujenga nyumba hiyo na kuweza kuchoma katika jamii hii nzima ya Kitanzania. Sasa kuna comment mbili tatu hapa, nitakusomea comment ambazo zimekuwa zikionyesha watu wakimsifia Rayvanny, lakini pia vile kuna comment ambazo zikionyesha wazi kabisa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimponda Rayvanny kudanganya umma kuhusu swala hili ambalo limekuwa likitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Bwana, kuna jamaa hapa anaitwa Konde Gang Family anasema kwamba hakika ni uongo mtupu, huwezi kujenga nyumba na ukaichoma. Rayvanny una pesa gani wewe? Huyo ni Konde Gang Family. Lakini kuna mwingine huyo hapa anaitwa Cheusi Dawa Konde anasema kwamba hakika mimi naona kabisa ni uongo, Rayvanny una pesa za kujenga nyumba na kuichoma moto. Lakini kuna mwingine huyo hapa anaitwa Konde Family anasema kwamba mimi mwenyewe nilistuka kweli kweli nilivyoona Rayvanny anachoma nyumba, lakini sio kweli. Bwana, comment nyingi sana upande huu wa Instagram. Labda nikisomea upande huu hapa wa mtu ambaye anamsifia Rayvanny, kuna huyu ambaye anaitwa Dickson Kwemba anasema kwamba hakika Rayvanny anafanya uwekezaji mkubwa wa mziki huu wa Bongo Flava. Lakini kuna mwingine yule hapa anaitwa Elias Chapoli anasema kwamba Rayvanny ni next level. Bwana, comment nyingi sana upande huu wa Instagram. Hivi basi itapenda zaidi na kutoka comment yako tuambie unatoa mawazo gani kuhusu swala hili, lakini pia vile make sure una subscribe kwa ajili ya updates.